Mtazamaji wa Toka Zamani TV Online, hapa ni katika viwanja vya Matarawe manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo hii leo kuna zoezi kubwa ambalo linafanyika hapa, nalo si jingine isipokuwa ni utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji wa miji 28, ambao kati ya miji hiyo mkoa tuseme manispaa ya Songea ni miongoni mwa miji hiyo ambayo itanufaika na mradi huu, na hafla ya utiaji saini wa mkataba huo inafanyika hapa katika viwanja vya Matarawe manispaa ya Songea, na mgeni rasmi katika zoezi hili tuseme au shughuli hii ya utiaji saini ni naibu waziri wa maji Mheshimiwa Engineer Mary Prisca Mahundi, na zoezi hili litafanyika hapa, na kama unavyoona viongozi mbalimbali tayari wamekwisha anza kuwasili katika eneo hili, na burudani mbalimbali ikiwemo ngoma ya Lizombe ndio hii ambayo inaendelea katika eneo hili, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kuwasili kwa naibu waziri ambaye ni mgeni rasmi ili kuanza rasmi kwa zoezi hili na ili zoezi hili liweze kuendelea kufanyika. Nikukumbushe mtazamaji wa Toka Zamani TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia ili utufuate pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Nikukumbushe mtazamaji wa Toka Zamani TV, mradi huu ambao unatiwa saini hii leo ni mradi ambao unatekelezwa katika miji mingine 28 ukiachilia huu mji wa manispaa ya Songea. Miongoni mwa miji hiyo ni Handeni, Korogwe, Muheza, Pangani, Kilwa Masoko, Nanyumbu, Ifakara, Chunya, Rujewa, Wanging'ombe, Makambako, Njombe, Kiomboi, Singida, Manyoni, Chemba. Lakini pia miji mingine ni Chamwino, Mugumu, Kasulu, Mpanda, Sikonge, Urambo, Kaliua, Kayanga, Geita, Chato, Mafinga pamoja na ukanda wa Makonde. Hii ni miongoni mwa miji mbalimbali ambayo mradi huu utakuwa unatekelezwa. Ikumbukwe serikali ya Tanzania imepokea dola za Kimarekani milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii ambayo itatekelezwa katika maeneo hayo 28 katika mikoa mbalimbali hapa katika nchi yetu ya Tanzania.
Diwani wa kata ya Ruvuma, siku zote nilikuwa na imani na mama, kwa maana ya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo kwa tukio hili ambalo limekuja kufanyika kwenye manispaa Songea, kwenye mji wetu huu, la kusaini mkataba wa maji wa miji 28, na viongozi wameona jambo hili lije lifanyike ndani ya manispaa Songea na kwenye mji wa Songea, hususan kata hii ya Matarawe, kata ambayo ni eneo la jukwaa la wapinzani. Hapa tulipo ndio jukwaa la nini? La wapinzani. Lakini Mama Samia amesema mradi huu uje kusainiwa wapi? Kwenye kata ya Matarawe. Na mradi huu niwaombe idara ya maji, niwaombe sana idara ya maji, baada ya kusainiwa kwa mradi huu, eneo la kwanza liwe Ruvuma, kwa sababu ndiko ambako tuna kiu ya maji haya kwa muda mrefu, ndiko sehemu ambako tumesema tunahitaji maji kwa muda mrefu, na tunapoteza watoto kwenye visima, wanatumbukia wanakufa kwa sababu ya kuvuta nini? Maji. Mradi huu unakuja kuwa mkombozi wa mji wa Songea mjini na miji mingine 28, hususan kwenye kata yangu mimi ya Ruvuma. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano mingine tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama diwani ya kata ya Ruvuma na wananchi wangu wa kata ya Ruvuma tunamshukuru sana Mama Samia kwa maana mradi huu unaenda kugusa kata ya Ruvuma. Mradi huu ndio unaenda kuondoa kero ya watu kutumbukia kwenye visima vya maji kata ya Ruvuma. Kwa nafasi hii niseme asante sana kwa Mama Samia, na Mama Samia tunaenda naye bega kwa bega, mitano tena kwa Mama Samia. Alipo mama na sisi vijana tupo, tutapiga kazi usiku na mchana kwa ajili ya mama, na atakayemsema mama vibaya atajua shughuli ya vijana wa mji wa Songea mjini.
Kwa jina naitwa Devota Abraham, diwani viti maalum manispaa ya Songea mjini. Yaani kwa kweli tumepokea mradi huu kwa furaha mno. Hasa sisi wengine kwa kata zetu zilizokuwa pembezoni tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Sana sana tunatumia maji ya visimani kule, mara kipindi cha kiangazi maji yanakosekana, kunakuwa kuna ukame. Yaani tunamshukuru mama yetu, ana uchungu na wanawake, ana uchungu na Watanzania wote, mpaka ametukumbuka sisi huku Ruvuma na sisi kwamba tuna mahitaji ya maji. Tunamshukuru sana kwa kazi hizi nzuri anazozifanya. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde na amweke, ampe tena mawazo mengine mazito zaidi ya haya kuweza kutusaidia. Miaka miwili tumeshaona kazi nzuri anayofanya.
Hiyo miaka mingine mitatu amaliza na miaka mingine tena aendelee. Tunapenda aendelee kuwa yeye, sababu tumeona mengi aliyotufanyia, sio maji tu, mabarabara, mahospitali, shule. Yaani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima.
Anaitwa Ajira Kalinga, diwani wa kata ya Mfaranyaki, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na miji. Kwa hiyo swala hili la kutia mkataba, kusaini mkataba leo kwangu mimi limenigusa na kunifurahisha sana. Tunakwenda kuiweka hii manispaa katika sura nyingine mpya kabisa. Ni mkataba ambao una tija, ni wa fedha nyingi. Kwa hiyo swala zima la maji halmashauri ya Ruvuma manispaa ya Songea linakwenda kuisha.
Kwanza naitwa Herman Ndunguru, ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya. Sisi wananchi wa manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla tumenufaika na tumefarijika sana na hili jambo ambalo limetendeka leo hapa. Kwanza, huu ni mradi mkubwa sana. Ni mradi mkubwa ambao unagusa zaidi ya miji 28 ambao wanaenda kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo unakwenda kutatua tatizo la upatikanaji wa maji ndani ya nchi ya Tanzania na wilaya ya Songea mjini kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa kweli tumefarijika sana kama Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na maono ya kuweza kumtua mama ndoo kichwani.
Na ikumbukwe sisi tuko hapa katika viwanja vya Matalawe na tutahakikisha unapata kila kinachojitokeza eneo hili. Nikusiendelea kusalia hapo, nikusiendelea kutufuatilia ili uweze kupata mambo mbalimbali ambayo yanatokea hapa. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Nikukumbushe, endelea kusalia hapo ili uweze kujipatia mambo mbalimbali yanayoendelea kutoka hapa.